Ushindwe katika jina la Yesu. Huna mamlaka, huna nafasi katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Mwailya makuku wesi mapunye, mwailya makuku wesi mapunye, ah, ah. Mwailya makuku wesi mapunye, ah, ah. Mwaili numbu mwile kinyama, mwaili numbu mwile kinyama, ah, ah. Mwaili numbu mwile kinyama, ah, ah. Ae mwimavi kumbe kweli, ae mwimavi kumbe kweli, ae mwimavi kumbe kweli, ae mwimavi kumbe kweli, ae mwimaisi kumbe kweli, ae mwimaisi kumbe kweli, ae mwimaisi kumbe.
Wewe yai, kuna watu wanajifanya wao katika dunia hii wametawala. Wewe yai, ulivyokuwa mzuri watu walikuwa na kutumia na kukupenda katika vyakula vya aina tofauti tofauti, lakini leo umeviza. Nikikupasua hapa utakuwa unanuka ng'ee, na mimi namnuzilia kijana mmoja anaitwa Puchu kwa Puche. Leo nataka wamkimbie kama nitavyokupasua wewe yai, ukatoa harufu na yeye atoa harufu kila sekta anapokwenda, iwe makazini, iwe sehemu anaenda kuomba mkopo, iwe sehemu ya aina yoyote, wanawake, iwe sehemu ya marafiki zake, wao wanamkimbia. Anuki kama utavunuka we yai baada ya kukupasua. Unanielewa wewe msukuma levi? Unanielewa wewe mkimbia na watu ukiviza? Basi na mimi nataka watu wamkimbie Puchu kwa Puche, wasimsogelee hata kidogo. Mimi ndo kitumbi, mimi ndo mchawi wa wachawi, mimi ndo watu wote wanajua nakifanya nini. Ai, maepe mtoto akilia, mlete mtoto akilia, maepe. Usembe wa Kanyanga, mzee wa Ndele. Hey, msembe wa Ndele, kazi yako inajulikana, kumsambaratisha kila mtu mwenye miela asiwe tena na hela. Mimi nina chuki naye kweli. Kifui mbwa dhibo, kifui mbwa dhibo, na kudhubika hapa, na kudhubika, nadhubika, naficha mambo yake yote, awe amefunikwa kama wewe kifuu navyokufunika hapa katika njia panda. Mtoto akilia mlete, mlete. Yai, wakati wako umefika. Yai, wakati wako umefika. Na kuzibua, na kuzibua. Nimemaliza kila kitu. Kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Kila kitu kimekwisha. Mzee Madunga, mzee Madunga, mzee Madungala, mzee Madungala. Nipe, nipe, nipe habari. Kwisha habari yake. Mimi ndo mzee Kitumbi, siachiki ujinga wa aina yoyote unapita mbele kutaka kunichanganya akili yangu. Ukichukiwa unachukiwa na unachukiwa kweli kweli. Sasa hapa nimekufanyia hayo, kuna mengine nimeandaa nitakufanyia.
Shindwa katika jina la Yesu. Huna nafasi katika maisha ya mwanadamu. Shindwa katika jina la Yesu.
Name of Jesus. In the name of Jesus. Huna mamlaka. Huna nafasi yoyote kwenye maisha ya mwanadamu.
Ushinde katika jina la Yesu. Mwea mti 7 ambodisie horia bandrobosaika sindile poshaka. Huna nafasi kwenye maisha ya mwanadamu. Huna nafasi kwenye maisha ya mwanadamu. Huna nafasi ewe adui shetani. Ukashindwa katika jina la Yesu. Huna mamlaka. Huna mamlaka kwenye hii dunia, kwenye huu ulimwengu. Nimepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Ukashindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukashindwa, huna nafasi, huna mamlaka. Ushindwe katika jina la Yesu. Huna mamlaka, huna nafasi katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Kose musaka mangogo pingande kasolo lilingamba. Neje lungulye lungulye. Neje lungulye nene lungulye pendi mwana ndi mudodo lungulye. Neje lungulye lungulye. Inyama kumujini sindemile leke mbuteko kalenga ngalilikilendi. Neje lungulye lungulye. Umukandala gwangu galya mabeba umukandala.
Hey! Shindwa katika jina la Yesu.
Kwani una shida gani ndugu yangu? Naona toka muda mrefu natoka kule na kuona unachungulia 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 nini?
Eh?
Kipi ambacho unaangalia?
Je, hakika Mungu anaokoa, hakika Mungu anaponya. Bwana atatuma malaika wake wakulinde mara pote, popote unapoenda. Mungu yupo, Mungu wa ajabu.
Unamaanisha nini? Maana naona kama una uoga fulani umeujaa katika mwili wako. Shida ni nini?
Sikiliza J Punch, kama unakumbuka kuna wimbo huwa naupenda sana, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu. Mungu wa ajabu kaweza kunitetea. Nimekutana na tatizo,
Tatizo gani?
sijui nikuelezeje. Ibilisi shetani nimekutana naye njiani live kwa macho yangu, amenikimbiza.
Wewe utakuwa unaota na itakuwa hiyo dini na kupagawisha sasa. Mwisho wa siku unaonekana kama chizi. Wewe ibilisi ukutana naye ibilisi gani ukutana naye wewe ibilisi gani?
Hapana, hapana J Punch, nisikilize mimi, lisemwalo lipo.
Leo lazima nimwambie ukweli. Haiwezekani kila siku mimi navumilia, ananitumikisha tu mimi kama mtumwa tu, ananitumikisha twende huku twende huku. Leo lazima mchane ukweli. Yaani faza anajiamulia mambo. Sasa kama anajiamulia mambo, siwezi nikakubali. Hapa leo patachimbika hapa. Mimi nimekuwa mtumwa, natumikishwa tu, nashindwa kufanya vitu vyangu, nashindwa kufanya harakati zangu, natumikishwa tu. Twende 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 huko. Faida yenyewe sioni kuna faida gani? Mambo gani? Yaani kazi zake nishachoka faza. Nimechoka. Yaani nimefika mwisho, nimefika mwisho, kazi zake nishachoka.
Mimi nakuja na sika hivi. Mimi kwa kuja, mimi nakuja na sika, mimi nakuja na sika mimi. Wewe,
Kwanza wapi baba bana, mbona wewe unanichukulia kama namna gani baba? Mbona unapenda kujiamulia mambo mzee? Twende twende wapi? Unakuta mimi nimekaa hujaniuliza nimekaa na shida gani unanichukua tu.
wewe, naomba unipeleke haraka, nipeleke haraka katika kazi yangu.
Faza mimi siondoki hapa.
Unaniambiaje? Unaniambiaje mwanangu? Unaniambiaje?
Faza, mimi nimeshachoka kazi zako za kitumwa, kazi zako za kichaa, mimi nimeshachoka. Sioni faida yoyote mimi na hii kazi ambayo unafanya, eh? Kwa nini unapenda kunitumikisha kama sio mtoto wako, eh? Kwa nini unashindwa kunipa uhuru mimi mwenyewe nikajitawala, eh? Kwa nini muda wote unataka niende nikakuchumie midaa huko po?
Unajua unaongea na nani hapa? Unajua unaongea na nani hapa? Mimi ni nani yako? Nataka nijue. Mimi ni nani yako?
Wewe ni baba yangu.
Oh. Ni baba yako. Ulianza lini kunikatalia kazi yangu? Ulianza lini kunikatalia kazi yangu? Sasa nisikilize. Punch, naomba unisikilize vizuri. Kama hujainua mguu wako na kwenda kunisaidia kazi yangu, basi mimi na wewe katika dunia patatela. Kila mtu aishi maisha yake, na mimi sio baba yako. Unanielewa vizuri?
Lakini baba, kwa nini unashindwa kunipa nafasi mimi mwenyewe nikajitawala kama binadamu ambaye niko huru baba? Kwa nini unapenda kunitumikisha kazi zako za kichawi angali mimi sitaki tena hizo kazi mzee? Kwa nini unataka mimi nionekane mtu mbaya kwenye watu ambao mimi sijafanyia mbaya? Ni kazi ngapi ambazo baba mimi nakufanyia bado uoni tu baba? Jaribu kuwa na huruma eh? Au mimi sio mtoto wako baba eh? Na maana unapenda kuniona kila siku nikiwa nalia mzee eh? Sasa nasemaje? Nasemaje baba? Kama umeamua leo kuniua niue tu, lakini hiyo kazi yako sifanyi.
Panchi mwanangu, Panchi mwanangu, wewe ndio mtoto wa pekee katika nafsi yangu, na siwezi kufanya kitu chochote mpaka sapoti yako. Subiri nikulipie kitu utakitambua. Panchi, huyu mzee anaitwa Mzee Kandogela. Mzee Kandogela ndo aliofanya kifo cha mama yako mzazi. Tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana. Mimi nilikuwa na gari kubwa sana, ilikuwa inakwenda shamba, inakwenda sehemu nyingi, napata pesa zangu. Akafanya fitina na husna, gari likanyang'anywa na serikali kwa fitina zake, lakini nilinyamaza kimya. Mimi unavyoona ndugu yako, mama yako, sijakuwa na uchawi hata mara moja. Nilikuwa mtu bora, nilikuwa mtu mzuri kwa wananchi, na walikuwa wananijua, na nilikuwa ninasaidia watu. Mwanangu, yeye ndio aliofanya fitina. Siku hiyo naondoka na gari ndogo, nampeleka mama yako akajifungue mdogo wako. Hai. Akafanya fitina, akatuma kombola la kichawi, gari ikapinduka na mama yako ndo alipofariki hapo. Ngoja nikwambie, nimalizie, acha kulia mwanangu, acha kulia. Nikatoka nikaenda sehemu moja, nikaelezea matatizo yangu, wakaniambia chukua hichi kitu bwana, kitakusaidia katika maisha. Kama atarudia kukufuatilia tena, basi chukue na mwanao atakuwa ngao, yeye atakaa nyuma, wewe utamaliza mzizi wa fitina. Unakataa nini sasa? Unakataa nini? Aliyokulia baba yako unataka umwache aishi katika hii dunia? Sawa sawa, tena kusikiliza. Sawa sawa, ila nikwambie tu, nilikuwa sio mchawi, ila hata hiyo sio mchawi, ilikwenda kufuatia hicho kitu kumaliza mzizi wa fitina, maumivu hayasioisha katika nafsi yangu. Niacha, niacha, wewe sitaki, niacha, niacha, niacha.
Nisikilize baba yangu mzee Kitumbi, baba ambaye ulinilea tangia niko mdogo mpaka hivi sasa nimekuwa na umri mkubwa. Babangu, nilishakula kiapo tangia zamani, sitakubali baba yangu utoe machozi mbele yangu angali mimi kijana wako bado niko hai.
Yes.
Nitamteketeza huyo mzee kwa mikono yangu. Nakuahidi baba, nakuahidi hawezi kuona usiku wa leo huyo mzee. Jua la leo likizama, nitakuwa tayari nishamteketeza huyo mzee.